Ndugu wananchi, kufuatia kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ulifanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu na serikali mpya kuingia madarakani, leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekamilisha uteuzi wa baraza la mawaziri, na leo hii amefanya uteuzi wa jumla ya mawaziri 21 na hivyo kufanya jumla ya mawaziri ambao wamekwisha teuliwa kuwa 23. Itakumbukwa kwamba tarehe 13 mwezi wa Novemba Mheshimiwa Rais alikwisha wateua mawaziri wawili. Lakini pia leo Mheshimiwa Rais amewateua naibu mawaziri 23. Rais pia amewateua wabunge wawili ambao amewapangia majukumu ya kuwa mawaziri vile vile kama ambavyo nitafafanua. Orodha kamili ya walioteuliwa katika nafasi mbalimbali za kuongoza wizara ni kama ifuatavyo. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Elias John Kwandikwa. Wizara Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Kapteni mstaafu George Mkuchika. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa William Lukuvi. Wizara ya Maji, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Juma Aweso. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa Rais amemteua kuwa mbunge Mheshimiwa Dr. Gwajima Dorothy. Huyu alikuwa ni naibu katibu mkuu TAMISEMI sekta ya afya. Huyu ameteuliwa kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Kwa hiyo huyu ni mbunge wa kuteuliwa na rais na amepewa wadhifa huo kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Mheshimiwa Profesa Mkumbo Kitila, huyu ameteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, uwekezaji. Kama mnavyofahamu, wakati mheshimiwa akizindua bunge alitoa maelekezo na maamuzi kwamba shughuli za uwekezaji zihamishwe kutoka ofisi ya waziri mkuu kwenda ofisi ya rais. Kwa hiyo Profesa Mkumbo ndiye atakuwa waziri anayesimamia uwekezaji katika ofisi ya rais. Wizara ya Katiba na Sheria, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Kwa upande wa Wizara ya Fedha na Mipango, waziri alikwisha teuliwa na kuapishwa, anaendelea kuwa Dr. Philip Mpango.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.